Mashabiki wengi wa klabu ya Simba wana wasiwasi kubwa kweli kweli kuhusu beki wao kitasa. Hapa namzungumzia Henock Inonga baada ya kuumia katika mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union na kupelekwa moja kwa moja katika ambulance kisha akapelekwa hospitali. Ripoti kutoka kwa daktari wa Temeke Richard Jomba ameweza kuelezea hali ya Inonga. Tuongozani sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Daktari wa hospitali ya Temeke Richard Jomba ameeleza kwamba jeraha la mlinzi wa Simba Henock Inonga aliloweza kulipata siyo jeraha kubwa, na ripoti ziliendelea kusema ya kwamba kulingana na vipimo ambavyo ameweza kufanyiwa Henock Inonga, imeonekana kabisa hatokaa nje kwa muda mrefu. Daktari amethibitisha kwamba Henock Inonga atakuwa nje kwa kuuguza kidonda cha kawaida, wala sio mpasuko wa aina yoyote ile, kama ambavyo unatazama hapo katika shin guard ya Henock Inonga, kwa maana kwamba mguu uliweza kugonga shin guard, haukuweza kugonga mguu wa Inonga, ambapo moja kwa moja baada ya shin guard hii kuweza kupasuka ilienda kumkata Henock Inonga na kumsababishia kidonda ambacho kimsingi daktari amesema kwamba ndicho ambacho atakiuguza na sio jeraha kubwa. Lakini tuende kwa makadirio tu ya kawaida. Kidonda cha kawaida ambacho kimeshonwa, makadirio yake ni kama mwezi mmoja ili kiwe kimekaa vizuri kweli kweli, pengine, lakini sio taarifa rasmi hizi. Pengine Henock Inonga atakaa nje kwa mwezi mmoja na baadaye ataweza kurejea uwanjani, na pengine mechi ya Al Ahly tarehe 20 mwezi wa 10 akaweza kuwepo kiwanjani. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na faulu ambayo aliweza kuchezewa Henock Inonga. Je, ilikuwa ni faulu ya kimpira ama makusudi? Niandikie hapo katika sehemu ya comments.